Unajua wale jamaa wa BBI waliweka ukora mwingi, alafu wakaweka sukari juu ya mambo sijui mambo ya kina mama hapo, sijui mambo ya nini, mambo ya nini. Yale mambo nimeyapendekeza ni kwa sababu wakati nimefika ofisini hapa, baadhi ya mambo mtangulizi wangu Mheshimiwa Uhuru aliwacha pale mezani ni pendekezo la mahakama ya juu kusema bunge ivunjwe kwa sababu haijafikisha 2/3. Unaelewana? That's what I found among the things I found on the desk. You know? Na sasa ni lazima kama kiongozi wa taifa lazima nifikirie tutaendesha hii jambo vipi. Na ndio nikasema kwa sababu mimi kama rais sina uwezo wa kubadilisha katiba vile rafiki yangu Uhuru Kenyatta alivyo, haiwezekani kwa rais kubadilisha katiba. Nikasema wacha niandikie bunge. Bunge iko na uwezo kupitia kwa parliamentary initiative kuanzisha marekebisho ya katiba. Jambo la kwanza. Na pia mimi niliwaahidi kina mama wa taifa letu la Kenya ya kwamba hii jambo la two-third gender rule mimi nataka kuitatua. Na nilitoa mapendekezo kwa bunge vile bunge inaweza kufikia hiyo lengo la two-third gender rule. Na kulingana na vile nimeona maoni ya wabunge wengi wanakubaliana na yale mimi nimesema ya kuhusu mambo ya two-third gender rule. Jambo la kwanza. Jambo la pili, jambo ambalo umeniuliza kuhusu ofisi ya kiongozi wa upinzani. Ya kwanza ujue hiyo imekuwa msimamo wangu tangu pale mwanzo. Sio msimamo nimekuja nikaipata hapa ofisini. Imekuwa ni msimamo wangu, jambo la kwanza. Na jambo la pili, wale wote waelewe mimi simtafutii mtu kazi. Nimeona kiongozi wa upinzani akisema oh, yeye hataki hiyo kazi. Nani alikuwa anampatia kazi? Mimi sitafutii mtu yeyote kazi. Natafuta ofisi ya mambo ya kuhakikisha kwamba accountability ya serikali. Kama ningekuwa mtu selfish, mimi niko na haja gani na mtu ya kunipinga? Lakini mimi naelewa ya kwamba katika demokrasia ya hii power, watu kukorogwa na power ni rahisi. Kuna sababu ya kuwa na upinzani. Na ndio nikasema, na mimi naelewa kwa sababu vile vile mimi nilikuwa ni baadhi ya wale walioshughulika na kuunda katiba hii yetu ya Kenya. Na tulifikiria ya kwamba wale committee of experts wangeirekebisha, wangeifanya vizuri, ndio nafasi ipatikane ya ofisi, sio mtu. Nikisema ofisi ya kiongozi wa upinzani, it is an institution. It is not a person. Right? Mi natafuta accountability. Ile uwajibikaji ndio mimi nashughulika nayo. Vile nimependekeza mimi mwenyewe kama rais ya kwamba hata mawaziri wangu nataka standing orders ya bunge ibadilishwe. Na uzuri speakers wote wawili wamekubaliana na mimi. Ibadilishwe ndio mawaziri wangu waweze kwenda bunge, wajibu maswali, bunge ihakikishe ya kwamba wanawajibika katika nafasi zao za waziri, ili tuwe na serikali ambayo inawajibika kwa manufaa ya Wakenya.
Vyema.
So I'm not looking for a position for nobody. I am looking for an institution to boost our accountability. And that's the same reason ndio nasema ya kwamba hata pale bunge tubadilishe standing orders, ndio mawaziri waweze kwenda bunge wa prosecute mambo ya serikali, ndio wananchi waelewe kutoka waziri mwenyewe. Saa ile anaulizwa maswali, mpango ya serikali kuhusu mambo ya kilimo, unga, nini inafanyika namna gani, ajibu pale akiwa bunge.
Sio lazima mpaka mungojee niite mkutano kama huu na wanahabari ndio nieleze. It must be a continuous process.
Vyema kabisa. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa muda wako. Asante sana. Matangazo haya yataendelea tena kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 pale, mtazamaji, maanake saa hizi tumekamilisha ule mkumbo wa Kiswahili.